Wa maafisa wa utabibu ambao umekuwepo kwa siku 22 sasa umesitishwa. Hii ni baada ya maafisa wa muungano wa matabibu hao KUCO kukubaliana na baraza la magavana na wizara ya afya. Sasa matabibu hao watarejea kazini hapo kesho. Waziri wa afya Daktari Cleopa Mailu na mwenyekiti wa baraza la magavana Josphat Nanok wameupongeza mwafaka huo na kuwataka wauguzi kuwaiga wenzao na kusitisha mgomo wao.
Maafisa wakuu wa muungano wa matabibu wakiongozwa na mwenyekiti Peterson Wachira na katibu mkuu George Gibore waliutaja mkutano baina yao, waziri wa afya na baraza la magavana ulioisha kusitisha mgomo wa majuma matatu kwa hatua muhimu katika juhudi za kutafuta suluhu ya kudumu ya kuondoa utata wa malipo na mishahara ya matabibu hao.
We are here to heed to the appeal of the ministry and the Council of Governors to have our members resume duty as we progress on the grievances that we registered.
The return to work formula, which we have agreed on, is a product of several days of negotiations, which we did both a negotiation team from the council together with the Ministry of Health and the union officials.
Katibu mkuu George Gibore alifafanua kwamba matabibu hao ambao sasa watarejea kazini hapo kesho Ijumaa wataendelea na majukumu yao wakisubiri serikali ya taifa na zile za kaunti kutekeleza kikamilifu muafaka na mapendekezo yao. Mwenyekiti wa baraza la magavana Josphat Nanok na waziri wa afya Dr. Cleopa Mailu waliisifu hatua hiyo na kuahidi mazungumzo zaidi ya kina ili kutafuta suluhu ya kudumu.
Is absolutely unnecessary to continue to subject Kenyans to that kind of strike on matters which can be resolved.
Aidha, waziri Mailu aliwataka wauguzi kuwaiga maafisa hao kwa kusitisha mgomo wao ambao sasa unaelekea miezi minne.
Follow the suit of the clinical officers that have decided to go back today in nationwide, in the whole of Kenya. Because the clinical officers have been on strike, and I want to appreciate the fact that today they have taken back their tools and they are on their way back to the hospitals.
Kulingana na matabibu hao, mgomo huu ulitokana na hatua ya tume ya kuratibu mishahara ya wafanyikazi wa umma SRC kukosa kuainisha malipo yao, mbali na kudai kwamba waajiri wao walikengeuka makubaliano. Shadrack Miti, KTN Leo.